Movie yetu inaanza na huyu jamaa Caesar anapitia wakati mgumu sana. Baadhi ya watu tukipewa viatu vyake tuvae hatuwezi kutembea, na kama tukitembea tutaelekea huko kwa waganga kupiga amri, maana tutahisi tumechezewa. Hii ni siku yake ya kwanza kazini, na kama unavyoona anafukuzwa kazi. Bosi wake analalamika akisema kwamba haiwezekani siku yake tu ya kwanza apoteze contract. Ni dhahiri kabisa kwamba jamaa ana mikosi. Caesar akajaribu kujitetea akidai kwamba ni mambo ya kibinadamu na mambo hayo hutokea. Bosi wake akasema okay, kumbe unajua yatakuwa yanatokea. Basi akawa amemfukuza akidai kwamba hataki mengine mabaya aendelee kumtokea. Caesar alipoona mambo amezidi, ikabidi aombe nauli tu ili arudi zake nyumbani. Bosi wake akamtoa nduki kwa hasira kubwa sana. Baada ya Caesar kufukuzwa kazi, akaona apite kwa mpenzi wake Jina ili japo ampoze mawazo kidogo. Jamaa alipofika huko, hata kabla hajagonga mlango, anasikia kwa ndani miguno. Yeah, hivyo hivyo, ingiza yote, napenda. Yarr, unaniua. Caesar akaanza kugonga akiuliza kitu gani kinaendelea na nani anamuua, huku kwa ndani miguno inaendelea. Ingia haraka haraka, nako nakojo, nafika mie, nakuja. Kwa nje Caesar anaitikia akisema aje haraka amfungulie. Jina alipotoka akamkupusha mshikaji na kumtoa mlangoni huku akimuuliza amefuata nini. Caesar alipoanza kuhoji kinachoendelea akisema anapitia wakati mgumu ndio maana amekuja kumwona mpenzi wake, lijamaa lilokuwa linamega mzigo likatoka nje huku kijasho chembamba kikilitoka likiuliza Caesar ni nani yake Jina. Caesar kashtuka na kuuliza ikiwa Jina na mchiti. Aisee, Jina limpa vidonge vyake huku akimtukana vibaya na kumdhalilisha mbele ya yule jamaa. Wakaanza kumtambia huku akiitana majina ya kimahaba. Lijamaa liliingia zake ndani likimtaka Jina asikawie, maana inataka kusafiri raundi ya pili. Caesar akiwa bado ameduaa kama aliyepigwa na shoti, Jina kaendelea kumtukana huku akimfukuza. Aisee, mshikaji hadi machozi yanamtoka. Movie inaitwa Miracle on Table No.7. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Sandra Okunzuwa. Na ikiwa we ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uzidi kupata kazi zetu zilizo bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Ni mida ya usiku, Caesar akionekana mwenye kutafakari sana. Huyu aliyelala pembeni yake ni mdogo wake aitwaye Pele. Yeye amesinzia, ila Caesar yupo kwenye dimbi la mawazo, akiwaza kwa nini Mwenyezi Mungu aruhusu apitie maisha magumu namna ile. Anawaza ni dhambi gani inayomwandama. Kama kufunga amefunga sana, kuomba ndo usiseme. Sasa kwa nini mambo yake hayanyooki? Caesar akiwa bado anatafakari, anajisemea kimoyomoyo, kwa kuwa umeshindwa kunipa maisha bora, basi chukua uhai wangu, nami niweke kwenye orodha ya wale ambao hawataiona kesho. Na kuomba nisaidie hilo jambo, na kama hutafanya nitajiua mwenyewe. Upande wa pili tunakutana na huyu mrembo Ese anayesumbuliwa na ugonjwa wa figo. Anaamka na kuanza kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuwa bado yupo hai. Upande wa kina Caesar, Pele ndo wa kwanza kuamka, akapiga ishara ya msalaba na kushukuru, kisha akamwamsha kaka yake ambaye alikeleka sana alipogundua kuwa bado yupo mzima, maana aliomba Mwenyezi Mungu achukue uhai wake. Huyu hapa ni mama yake Ese na mfanyakazi wao Maria. Mama Ese anamwomba Maria aende chumbani kwa binti yake kuangalia kuwa bado mzima, akidai amekawia kuamka. Maria alimweleza kuwa asubuhi mapema alikwenda kumuona na alikuwa akiendelea vizuri. Mama Ese ana hofu sana na afya ya binti yake hadi kuuliza kwamba alipokwenda kumtizama, je, alihakikisha kuwa anapumua? Maria akajibu kwamba alikuwa anapumua vizuri sana. Ghafla Ese akawa ametokea huku akiwa na furaha kubwa sana. Mamake anamkataza kushuka kwa haraka, anataka aende taratibu, hataki aumie. Binti yake akamjuza kwamba anaendelea vizuri. Umelala vizuri? Ndiyo mama. Ese alimkimbilia mama yake na kumkumbatia. Aisee, mama yake hataki hata kumwachia. Baada ya kusalimiana na mama yake, alimgeukia Maria na kumsalimia. Maria akajibu kwamba yupo vizuri na amemwandalia chakula anachokipenda. Wakiwa wanakula, mama Ese alimwambia kwamba daktari amepiga simu. Ese akaomba wasiongelee chochote kuhusu daktari alichokisema, huku akiendelea kuchapa zake menyu, yeye hata ajali. Upande wa Caesar yupo zake kazini anapofanyia kazi ya ufundi seremala. Akatokea mmoja wa wateja wake akilalamika kuwa kiti alichomtengenezea hakijadumu hata kidogo. Caesar alimwambia kwamba sio kosa lake, kosa ni yeye aliyeoa mwanamke mnene sana. Yule jamaa alijisikia vibaya, akamwambia kuwa ni bora yeye aliyeoa mwanamke mnene sana ila hamchiti. Caesar alishtuka na kutamani kujua amepata wapi hizo habari. Mshikaji akamweleza kuwa habari zake zimezagaa mitaani, kila mtu anajua. Caesar akawa amekasirika na kumfukuza. Lijamaa linaondoka likimtukana ya kwamba jamaa hatafanikiwa kimaisha, maana maisha yake hayana mwelekeo. Upande wa Ese tunamwona akitoka zake. Mamake alipomwona akamkimbilia na kumuuliza anakwenda wapi. Ese alimjibu mamake kwamba anatoa kidogo. Mamake akawa na sita na kutaka waondoke naye. Ese alikataa, pia akamsisitiza asimtume Maria amfuatilie. Mamake alimwahidi kwamba hatafanya hivyo, ila hata kabla hajafika mbali Alimuita Maria na kumwomba amfuatilie kwa nyuma. Ese akiwa ametoka tu nje ya geti, akamwona Maria huyo anamfuata. Alisimama na kuongea naye, Maria akijaribu kumweleza kuwa mamake ana wasiwasi juu ya afya yake. Ese akajibu kwamba yuko vizuri, anaendelea poa, kwa nini wao na wasiwasi? Wanahitaji kutulia, kumwacha na yeye aishi kama binadamu wa kawaida. Maria alipoanza kusema kwamba daktari amepiga simu, Ese akamwonyesha ishara ya kwamba hataki kusikia chochote kutoka kwa daktari. Kwa baadaye tunawaona wakitoa chakula kwa watu wasiojiweza. Huku nyumbani mamake naye ana wasiwasi, anadai kwamba amekawia. Akiwa analandaranda tu uani bila kujua afanye nini, ghafla Ese na Maria wakawa wametokea. Ese anajaribu kumtoa wasiwasi mama yake, akimweleza kuwa anaendelea vizuri. Mama yake anachokitaka ni binti yake akae nyumbani, atulie, atumie dawa vizuri ili afya yake iweze kuimarika. Kitu ambacho Ese hakubaliana nacho kabisa, akidai kwamba akifanya hivyo ataanza kujionea huruma, mwisho kuugua zaidi. Alimkabidhi zawadi aliyomletea, akamkumbatia kisha kaondoka zake. Mida ya jioni tunamwona Siza akiongea na mdogo wake Pele. Akamuuliza swali, je, akiambiwa achague kati ya ndugu yake na pesa anaweza kuchagua kitu gani? Mdogo wake Pele yeye akadai kwamba atachukua pesa. Siza akawamaki sana na kuuliza tena, hivi ukiambiwa upewe pesa kama milioni 10 hivi na waambiwe mmoja wa ndugu wako atafariki, utachagua nini? Mdogo wake Pele aliendelea kusisitiza kwamba atachagua pesa, maana maisha ni magumu. Kwa nini aanze kujali eti kuna mtu atakufa ikiwa na yeye mwenyewe umaskini utakuja kumuua? Aliendelea na kusema kwamba maisha ni magumu kwa mwanaume, hasa kwa mwanaume aliye maskini ni magumu zaidi. Hivyo yeye atachukua pesa, wakufa afe. Jamaa alijisikia vibaya sana kutokana na majibu ya mdogo wake. Upande wa Ese tunamuona akisali kabla ya kulala. Mamake yupo mlangoni huku anasikiliza. Bibie maombi yake ni ya kushukuru tu. Ingelikuwa mimi na wewe tungekuwa tukiomba Mwenyezi Mungu atuponye ugonjwa huu wa figo, ila yeye anashukuru kwa kila kitu Mwenyezi Mungu anachomtendea. Alipomaliza na kulala, mamake akawa anasema na Mwenyezi Mungu. Akaomba Mwenyezi Mungu amkumbuke binti yake, ampe afya njema, maana ana roho nzuri sana. Mida ya asubuhi tunamwona Siza akiongea na mtu ambaye ni mteja, ananunua mikufu. Huyu jamaa ana mkufu aliachiwa na marehemu mama yake, so anataka kwenda kuuza ili angalie kama anaweza kupata pesa kidogo ya kuweza kujiendeleza kimaisha. Jamaa akawa amempa anwani na kumtaka wakutane mida ya jioni. Mida ilivyokaribia, alimwaga mdogo wake akamwambia kuwa anaenda town kukutana na Ripa. Alimwachia pesa na kumweleza kuwa huenda atachelewa kurudi au alale huko. Kwenye mgahawa ambao Siza na Ripa walipanga kukutana, tunamwona binti Ese akiwa na mfanyakazi wao Maria. Maria na mama Ese wanachati akiwataka warudi nyumbani maana ana wasiwasi. Maria akijaribu kuongea na Ese, Ese yupo biza anashangilia mwanadada aliyekuwa akiimba, akimtaka achane na mama yake, wao waendelee kuenjoy, watamkuta nyumbani. Muda kidogo Siza alitokea. Alipoongea na bouncer aliyekuwepo mlangoni na kumjuza kwamba anakuja kukutana na Ripa, bouncer akamruhusu aingie na kumwambia akae meza namba 7. Siza alipozama ndani na Ese kumuona, binti wa watu akapagawa na kuanza kumsifia. Maria yeye yupo biza anachati na mama yake Ese, maana anawataka warudi nyumbani haraka. Siza akiwa biza anaongea na simu, Ese yeye anazidi kumtizama akidai kwamba mapigo ya moyo yameongezeka kutokana na uzuri wa mshikaji. Akaanza kuuliza Maria kwa nini jamaa tabasamu. Maria akadai kwamba mshikaji anaongea na simu kwani haoni. Ese akajiongeza akamwambia mhudumu ampelekee kinywaji. Baada ya Ese kushuhudia jamaa akikataa kinywaji, akaamua mfuate mwenyewe na kuanza kuongea naye. Akimuuliza kwa nini hatabasamu, Siza akadai haoni sababu ya kutabasamu, kitu ambacho Ese anapingana nacho kabisa, akidai kwamba Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na hashindwi chochote, amkabidhi tu mizigo yake atamsaidia. Jamaa kaona huyu dema anamsumbua, akajaribu kumfukuza. Dema akasema hapana, siwezi kuondoka, kwanza ngoja nikae. Walianza kuongea kiubishi, wakisimuliana stori zao, wakidai ni za mabinamu zao. Ese akidai binamu yake ni mrembo sana na ni mtu mwenye roho nzuri, kwao pia wana pesa za kutosha, ila anasumbuliwa na figo na kitu amekikosa ni mtu ambao ana machi ili aweze kumpa figo moja. Siza naye akampa stori kwamba kuna binamu yake ambaye ana afya njema kabisa, ila kutokana kwamba yeye ni maskini hata demu wake kamchiti. Jamaa siku moja alipojaribu kuongea na ndugu yake kati ya pesa na ndugu yake atachagua nini, ndugu yake alichagua pesa, kitu ambacho kilimuuma sana. Baada ya siku wakamkuta amejiua. Ubishi uliendelea, Siza akimweleza Ese kuwa binamu yake yeye ni afadhali kwa kuwa familia yake ina pesa, siku akipata mtu ambaye wana match basi tatizo litakuwa limekwisha. Bado Ese alionekana kuto kumuelewa, kitu ambacho kinamkera sana Siza na kumtaka aondoke maana amesubiria mteja wake pale. Ese aliomba kutambua hiyo biashara aone kama anaweza kuwa mteja. Siza alimuonyesha yule mkufu, Ese akaupenda, kaanza kumuuliza kwa nini anataka kuuza. Yeye amwambia achana na hayo mambo, wewe niambie kama utanunua au utanunua. Ese akakubali kuununua ila kwa sharti la kukutana tena.
Walipanga wakutane siku iliyofuata mida ya jioni pale pale mgahawani. Ese anamuaga jamaa kwa furaha akimpungia mkono. Sema jamaa yeye hampungii mkono. Maria akawa hata anashangaa. Maria alichokifanya ni kumtoa Ese kwa haraka, maana alikuwa tayari wameshachelewa, huku mama akiwasubiria. Siza alipofika nyumbani alionekana kutabasamu kila alipokuwa akikumbuka matukio ya Ese, akiwa anashindwa kuelewa watu wengine wanapataje furaha namna ile. Kitu ambacho hakijui ni kwamba binti anapitia mambo mazito pia kama yeye. Alichukua barua aliyokuwa amepanga kumwachia mdogo wake Pele baada ya kujiua, akawa anaisoma huku akitafakari. Alichokigundua ni kwamba bado anastahili kuishi. Ese naye alipofika nyumbani akiwa anatafakari kuhusu mshikaji huku akionekana mwenye furaha sana, mamake akawa ametokea. Ese hakusita kumsimulia kuhusu Siza, akimweleza jinsi gani ametokea kumpenda sana. Ila furaha yake inatoweka anapokumbuka ugonjwa wake. Mamake akaanza kumpa moyo, akimwambia kwamba yote yanawezekana. Pia anachotakiwa kufanya kutumia dawa zake inavyotakiwa, kulala muda wa kutosha, kufata ushauri wa daktari. Akishapona na kuwa vizuri, yote atafata. Mamake alimuuliza kwamba alipokuwa ameenjoy, binti akadai kwamba ameenjoy sana. Akauliza tena ikiwa ametumia pombe ya aina yoyote. Alijibu kuwa alitumia maji tu. Mamake akafurahi na kumwaga. Ese alipolala alitembelea kwenye ule mji wa ndoto, akijiona yeye na mshikaji wakiwa sehemu za baharini, huku wakicheza kwa furaha. Alipoamka na kugundua kwamba alikuwa akiota, yeye hata hakununa. Alifurahi na kushukuru kwa ndoto nzuri. Huyu binti ni mtu positive sana. Furaha yake ilizidi pale alipokumbuka kwamba mida ya jioni atamuona tena mshikaji. Kama kawaida yake akasali, akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila kitu. Aliposhuka kitandani na kutaka kuingia bafuni, akaanza kuhisi maumivu makali sana. Alipiga kelele akimuita mama yake. Huku tunamuona mama Ese na Maria walipokuwa sebuleni wakimsubiria ashuke wanywe chai. Mama yake alitoka mbio akikimbilia chumbani kwa bintiye, huku Maria naye akichukua simu na kumpigia daktari. Mama yake analia akimtaka binti yake asimwache peke yake, maana ndo mtoto pekee aliye naye. Baada ya daktari kuwasili, mama Ese aliongea naye akimtaka na kumsisitiza daktari ajitahidi aokoe maisha ya binti yake, akidai kwamba amezeeka na mume wake ameshafariki, hivyo akimpoteza Ese wake hawezi kupata mtoto tena. Baada ya kilio cha mama Ese kilichomfanya hadi Maria ajisikie vibaya, daktari aliahidi kufanya kadri atakavyoweza, akisisitiza ya kwamba Ese ajitahidi atumie dawa vizuri, afate pia ushauri, akimkumbusha kuwa daktari wanatibu ila Mwenyezi Mungu huponya, hivyo asisite kuendelea kumwombea. Mida ya jioni tunamwona Ese yupo tayari kwa mtoko. Maria alipoingia chumbani kwake na kumkuta amejiandaa, hakuamini alichokiona. Maria aliingiwa na hofu akimjuza kuwa mamake hatamruhusu kutoka. Ese naye akamuuliza kwani nani atamwambia? Wewe? Maria kwa uoga akasema hapana. Ese alimwambia kwamba alisikia kila kitu daktari alichokisema, so kuliko akae chumbani na kuendelea kulia eti kwa kuwa amebakiza muda mchache wa kuishi, ni bora atoke na aende akafurahie maisha. Alipomwambia Maria kwamba hawezi kuacha kwenda kumuona Siza, Maria anazidi kushangaa akidai kwamba hamjui hata jina. Ese akamwambia kwamba hajali, yeye hamjui jina ila moyo wake unamtambua. Toka azaliwe hakuwahi kumuona mwanaume yeyote alafu atokee kumpenda kama alivyompenda jamaa. Maria alipoendelea kupingana naye, Ese alidai kwamba ikiwa anamjali kweli aende akajiandae waongozane naye, la sivyo ataenda peke yake. Alitoka akimjuza kuwa anamsubiria ndani ya gari. Maria alivyo na hofu alipiga hata ishara ya msalaba huku akienda kujiandaa. Upande wa Siza, yeye tunamuona tayari ameshafika mgahawani akimsubiria Ese. Baada ya kusubiria kwa muda mrefu bila mafanikio, aliamua kumpigia Ripa akitamani kujua kuwa mshikaji anaweza kuja. Ripa alimpa taarifa mbaya ya kwamba hata mtu alikuwa amepanga kumuuzia na amebadilisha mawazo. Siza alijaribu kumuuliza ikiwa anaweza kupata mteja mwingine. Ripa akasema hajui. Baada ya kukata simu, mshikaji alianza kulalamika akidai kwamba alidhani mikosi yake imekwisha, ila bado inamwandama. Kilichobaki ni kujiua ili akapumzike. Baada ya kusubiria sana na kukata tamaa, Siza aliamua kuondoka. Alipofika kwa nje akakutana na Ese. Akaanza kulalamika kwa nini amechelewa. Ese anajaribu kujieleza ila mshikaji hamuelewi. Ese akamtaka wapande gari watembee tembee huku akiwa anamsimulia kilichomtokea. Siza hataki kusikia habari zile, yeye yupo pale kuuza, amwambie tu kama atanunua au la. Ese aliomba kutajiwa bei. Jamaa akamwambia kuwa ni milioni 10 naira. Aliahidi kununua ila kwa sharti ya kwamba amkubalie watoke waende mahali wakae na waweze kuongea, akidai anatamani mtu wa kuongea naye. Siza akakubali. Alimuuliza ikiwa anajua kuendesha gari. Mshikaji akasema ndiyo, akamkabidhi ufunguo na kumtaka waondoke. Kwa baadaye tunaona wakiwa wamepaki gari huku akiongea. Ese anamsimulia stori yake akidai kwamba ni ya binamu yake. Jamaa naye anamsikiliza kwa makini huku akimhurumia huyo binamu yake bila kujua kwamba mwenye stori ni mtu aliyekaa naye. Haya maisha bwana.
Ese aliendelea kusimulia kwa uchungu huku akitokwa na machozi. Siza akaanza kumfuta machozi, akasema, ujue huwa unakuwa mzuri zaidi ukitabasamu, na sura yako nzuri haistahili vazi la huzuni. Tafadhali tabasamu. Jamaa aliendelea kumpa maneno matamu huku akimfuta machozi. Binti naye akifurahia mguso wa mikono ya jamaa. Walitizamana kimahaba na kujikuta wakikisi. Huku pembeni Maria anashuhudia tukio nzima. Uzuri ni kwamba hata baada hakuna aliyeshtuka na kudai kwamba amekosea au kujuta. Ilionekana wote walifurahia kitu alichokifanya. Ese akidai kwamba hajui hata jina la mshikaji, ila moyo wake ni kama unamjua toka zamani. Kwani utaniamini nikwambia kwamba nami nahisi hivyo? Ese alipofika nyumbani aliingia chumbani kwake akicheza kwa furaha kubwa sana. Maria akaingia na furushi la vidonge. Ese hajali kuhusiana na dawa. Yeye anauliza Maria amemwonaje Siza, huku Maria naye akimkumbusha kwamba anahitajika kutumia dawa. Ese alikataa kabisa, akasema kwamba hajisikii kutumia dawa. Kati ya Siza na Ese penzi limenoga. Kila mara ni kupigiana simu huku akitamkiana maneno mazuri na matamu ya kimapenzi. Ese akidai ya kwamba hajawahi kukutana na kijana handsome mwenye maneno mazuri na matamu ya kimapenzi kama Siza, hivyo yupo tayari kumshikilia milele. Siza naye akidai ya kwamba hajawahi kukutana na mwanamke mrembo mwenye kuvutia, mwenye sauti nyororo inayeteka hisia zake kila anapopenya katika tundu za masikio yake. Mshikaji anaendelea kumsifia akidai kwamba ni mzuri sana na anapendeza, hata akivaa sufuria kama kofia baada atatokelezea. Mida ya jioni tunaona hapo kwenye video call wanapiga stori wakifurahi. Mama Esa akawa ametokea. Esa akamwaga jamaa akimwahidi kumpigia baadaye. Mama Esa alishangaa kuona furaha ya mwanawe, akatamani kujua chanzo ni nini. Akauliza ikiwa daktari amepiga simu kumpa taarifa kuwa amepata match ya mtu ambaye anaweza kumpa figo. Esa alimweka wazi kwamba furaha yake yote ni kutokana na kwamba yupo katika penzi zito na mtu na anampenda sana. Mama yake anaonekana kuto kufurahia taarifa ile, akidai kwamba tangia ajuane na huyo jamaa amekuwa mtu asiyejali, hatumii dawa wala kufuata ushauri wa daktari, hivyo hapendezi na anachokiona. Anaendelea akisema kwamba amefanya kila anachokiweza ila binti yake ashukuru wala kuona umuhimu. Walianza kutupiana maneno mazito na makali. Binti yake akamwambia kwamba ikiwa anamuona kama mzigo kwake basi aache kumsaidia na chochote. Mama yake alikasirika, akaongea maneno mazito sana akisema kwamba anajuta, angalau angepata mtoto mwingine na baba yake, sio Ese. Ese alijisikia vibaya huku akitokwa na machozi, akiuliza kwani yeye alichangia katika kuugua kwake, yeye ndo alijitakia. Baada ya mama yake kuondoka kwa hasira, alibaki peke yake chumbani huku akilia. Siku iliyofuata asubuhi, Ese alitoka akikataa kuongozana na mtu yoyote, akidai kwamba anataka kuwa peke yake. Mamake alimkumbusha kwamba anahitajika kuwepo hospitalini. Ese alimjibu mama yake kuwa atapita hospitalini kisha aende kwenye mishe zake. Mamake alimuomba hata aende na Maria, akakataa, akidai yeye ni mtu mzima hivyo anaweza kwenda peke yake. Alichukua gari na kuondoka. Kumbe Siza yupo nje kwao pale amemsubiria. Mamake alivyokuwa anachungulia akaona akikumbatiana. Kwa haraka haraka akampiga picha. Akaingia ndani na kumuita Maria, akimuuliza huyu ndio jamaa? Niambie, huyu ndio kijana mwenyewe? Ndio. Haya, unaweza kwenda. Mama Esa alituma picha ya jamaa kwa mtu tusimfahamu, akampigia simu na kumwambia kwamba anataka ufanye upelelezi kila kitu kuhusiana na jamaa, hakikisha amekijua kisha mtumie. Huku tunamuona Ese na Siza wapo hospitalini. Ese anaongea na daktari, Siza akiwa amesimama pembeni. Daktari anaendelea kusisitiza kwamba inabidi atumie dawa vizuri na aendelee kufata ushauri, alale muda wa kutosha ili afya yake iweze kuimarika. Kwa baadaye tunaona akiwa sehemu amepaki gari huku akipiga zao stori. Ghafla hali ya Ese ikabadilika, akamtaka mpeleke hospitalini. Jamaa alimwaisha hospitalini bila hata kujua anasumbuliwa na nini. Huko hospitalini tunaona mamake Ese anakuja anakimbia. Akaulizia binti yake yuko wapi. Daktari akawa ametokea, akaanza kumwambia jinsi gani binti yake hali yake sio nzuri sana. Mama Ese ugeuka hivi, akamwona Siza, akamfuata na kuanza kumtukana, akidai kwamba tangia binti yake afahamiane naye amebadilika na kuwa mtoto mbaya sana, mtoto ambaye sio msikivu, ambaye hajali afya yake, hadi amekuwa mgumu kutumia dawa zake. Jamaa haelewi, akaanza kuuliza na kutaka kujua anachokimaanisha. Mama Ese akamjuza kuwa Ese anaumwa na anakaribia kufa, huku akimkanya sana akae mbali na binti yake, la sivyo atamfanya kitu kibaya au ampoteze mazima. Yaani Siza haelewi.
Kwa baadaye tunamwona Siza akiwa nyumbani anamlalamikia sana Mwenyezi Mungu, akisema Mwenyezi Mungu hamjali, kila kitu kizuri kikija katika maisha yake anakuwa yupo tayari kukichukua. Hivyo amekosea nini? Akiwa bado analalamika, mdogo wake Pele kaingia ndani na kumuuliza kuna nini kaka, mbona sikuelewi? Jamaa anamueleza kwamba huenda amekosea mbingu, maana hajui kinachotokea katika maisha yake. Kila kitu kizuri kikija upande wake kinakuwa kipo tayari kuharibika, kila anachokigusa kinaharibika kuwa takataka. Pele alijitahidi sana kumpa moyo kaka yake, ila hamuelewi. Kitu alichomwahidi tu ni kwamba aliwapoteza wazazi wake na hakuweza kuwasaidia, na hayupo tayari kumpoteza mtu mwingine yeyote anayempenda katika maisha yake, hata ruhusu kitu hicho kitokee. Kwa baadaye tunamuona jamaa ameshafika hospitalini akiongea na daktari. Daktari anamwambia kwamba hawezi kumwambia chochote kuhusiana na mgonjwa wake. Akasema anajua, sema alikuwa hajui kama ni yeye, alikuwa akimwambia akidai kwamba ni binamu yake. Hivyo anajua kila kitu, ni yeye anataka kujua anaweza kusaidia kwa aina gani. Daktari alimwambia kwamba haiwezekani. Jamaa akasema inawezekana, we nipime, ukiona mimi naendelea naye chomoa figo langu hapa umpatie yeye. Baada ya jamaa kumbembeleza sana daktari, daktari alimuelewa, akamwomba aende kuongea na mama yake, kisha utaratibu mwingine wa kufanyiwa vipimo utafata. Mida ya usiku, mama Esa akiwa amekaa nje, Maria akamfuata na kumjuza kwamba kuna mtu amekuja kumuona. Akatamani kujua ni mtu gani. Baada ya kuambiwa kwamba ni Siza, haitafakari kwa muda kidogo, kisha kaamuru aruhusiwe aingie ndani. Baada ya Siza kuruhusiwa kuingia ndani na kupewa nafasi ya kukaa, hakutaka kuchelewesha mambo. Alimjuza kwamba hakuwa anajua chochote. Yeye aliambiwa kwamba ni binamu yake, hakujua kwamba ni binti yake. Akamueleza jinsi binti yake alivyobadilisha maisha yake na kumwokoa pia. Alipodai kwamba anataka kusaidia, mama Esa alimjuza kwamba hawezi kusaidia kwa chochote. Siza akasema yupo tayari kufanya kitu chochote, hata kubali ampoteze mtu mwingine anayempenda. Na ampendi binti yake eti kwa sababu ni tajiri, bali kwa sababu anampenda kwa dhati na aliokoa maisha yake. Hivyo naye yupo tayari kuokoa maisha ya Ese. Alimuomba amruhusu afanyiwe vipimo, aone kama wanaendana, aweze kumpa figo moja. Aliondoka akimwacha mama Ese akitafakari. Mtu aliyekuwa akimuona kama adui amegeuka kuwa malaika aliyeagizwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto wake. Baada ya Ese kuruhusiwa na kutoka hospitalini, akiwa chumbani amelala, mama yake alimfuata, akaanza kuongea. Ese alimsimulia mama yake anavyompenda mshikaji, anavyojisikia vizuri akiwa naye, hivyo anataka ampe baraka zake, maana haoni kama anaweza kufurahi akiishi bila kuwa na mahusiano na jamaa. Baada ya maneno hayo, mama yake alianza kulia, akamwambia kwamba halii kwa sababu ya huzuni au hasira, bali kwa furaha, akishukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa alimbariki binti mzuri kama yeye, mwenye roho ya upendo, mwenye kujali, kuthamini. Alimalizia huku akimpa baraka zake, akisema hata kuwa tena pingamizi katika penzi lao. Kwa kuwa daktari alisema kwamba Ese anakaribia kufa, watumie fursa ile katika kufurahi ndani ya hizo siku chache alizobaki nazo. Kama unavyoona, wanaandaa chakula kwa pamoja, wakiongea mambo ya hapa na pale, huku nyuso zao zikijawa na furaha. Muda wa kula tunaona Maria akipiga picha ili waweze kutunza kumbukumbu nyingi iwezekanavyo. Sema Maria wetu bwana, anavyopiga picha utazani ni dada wa mkono wa mkunule, yule jamaa aliyeact kwenye ile movie ya Johari. Yaani siku hizi ni furaha, kama unavyoona watu wana dance, watu wana enjoy. Kauli mbinu ni kufurahi muda wote. Sema dance zao bwana, nimejikuta nacheka sana. Na kila nikimuona huyu mama kwenye movie, yaani sijui kwa nini, kila nikimuona tu namkumbuka marehemu Grace Mapunda. By the way, aendelee kupumzika kwa amani mama yetu. Najua tulimpenda wengi. Ese akilala hachoki kumuota Siza na ndoto zake ni zile zile, wakiwa bichi huku akifurahia maisha. Alipojishtua na kutaka kutoka kitandani, akaanza kuhisi maumivu makali. Alipiga kelele akimuita mama yake huku akijaribu kuchukua dawa. Mama yake alipofika pale chumbani alimchukulia dawa huku akimuita Maria alete maji. Baada ya Maria kuleta maji na kumpa dawa, Ese alianza kuongea maneno mazito sana, akimuuliza mama yake ni kitu gani atakuwa amekosea kwa Mwenyezi Mungu hadi apitie maisha magumu namna ile. Anauliza aambiwe ikiwa huko nyuma alifanya kitu cha ajabu sana kinachopelekea apitie mateso. Ese alifika mbali na kumuuliza mama yake ikiwa mama yake aliwahi kugombana na mtu kipindi alipokuwa na mimba yake, au ikiwa kuna mtu alimfanyia kitu chochote kibaya kipindi alikuwepo na ujauzito wake. Mama yake anaapa mbele ya Mwenyezi Mungu akidai kwamba mikono yake ni misafi, hajawahi kuhusika na maovu ya aina yoyote. Mama Ese anasema Mungu ndiyo shahidi yangu, sijawahi kuua, sijawahi kufanya kitu kibaya, sijawahi hata kutoa mimba. Ese naye anauliza kwa nini sasa huyo Mungu yupo kimya? Kwani haoni ninavyotaabika? Ilikuwa siku ngumu sana baina yao. Maria naye akijisikia vibaya, maana alishuhudia kila kitu na amekuwa nao kwa muda, ameshakuwa kama familia. Mama Ese aliendelea kumpa moyo akimwambia kwamba Mungu yupo na atatenda maajabu na ipo siku atajibu maombi yao, hivyo asikate tamaa.
Upande wa Caesar anazidi kupiga simu hospitalini akiuliza ikiwa majibu ameshatoka. Ina maana ashafanyiwa vipimo ili aangalie kama ni match aweze kumpa figo. Aisee, watu wanapenda. Baada ya tu kumaliza kuongea na watu hospitalini na kukata simu, simu ya Ese ikawa inaingia. Akapokea na kuongea naye. Ese akamtaka watoke waende bichi wakafurahia maisha. Unajua anapenda bichi huyu bibie, maana hata ndoto zake ni mambo ya bichi tu. Mapenzi ni kama mmea uliopandwa na watu wawili. Wote kwa pamoja wanatakiwa kuumwagilia, kuwekea mbolea na kujengea ua. Vile vile kuupalilia. Mapenzi ni matamu, ila huwa machungu pale dhoruba zinapoingia na mmoja kati ya wawili waliopendana kwanza hukata tamaa. Mapenzi ni vita inayotakiwa kupambana na watu wawili kwa pamoja. Mapenzi ni muunganiko wa nafsi mbili za watu waliokubaliana kuongozana mwanzo hadi mwisho wa safari. Kama vile kila kitu kilivyo na pande mbili, hivyo ndivyo yalivyo mapenzi. Kuna muda wa kufurahi na muda wa kuumia. Kuna mtu alisema, maisha ni mchanganyiko wa mambo mazuri na mabaya, magumu na mepesi, huzuni na karaha. Hivyo pia ndivyo yalivyo mapenzi. Nami siku moja nilisema, tunda la Roho ni uaminifu katika mapenzi yasiyobadilika milele. Hivyo ukimpenda mtu, mpende leo, kesho, kesho kutwa hadi milele. Caesar na Ese tunaona wakiwa sehemu wametulia. Jamaa akapokea message. Alipofungua ujumbe na kutaka kuanza kusoma, Ese akadai kuna kitu nataka kumwambia. Jamaa akaweka simu pembeni na kumsikiliza. Ese alimsimulia kila kitu, akianza kumwambia jinsi alivyokuwa akiishi kabla ya kukutana naye. Alikuwa mtu mwenye furaha kila wakati, akiamini kwamba anaenda kufa. Hakujali wala kuteteleka, ila baada ya kukutana naye alianza kuwa na mtizamo tofauti kuhusiana na maisha yake, akitamani angepewa nafasi ya kuendelea kuishi ili aendelee kufurahia mapenzi yake na jinsi anavyojisikia vizuri akiwa naye. Alimweka wazi kwamba anaelekea kufa kutokana na ugonjwa wake. Ese baada ya kuona ukimya wa Caesar akamtaka aongee chochote. Jamaa alimwambia kwamba hana mengi ya kuongea zaidi ya kumwambia kwamba kukutana naye ilikuwa bahati kubwa sana katika maisha yake. Yaani amekuja kama malaika mkombozi katika maisha yake. Naye alimuweka wazi kwamba stori aliyomwambia binamu yake ilikuwa ni stori ya kwake yeye. Alikuwa amepanga kujiua, ila baada ya kukutana naye akabadilisha mawazo yake. Ese alianza kulia akisema kwamba kitu ambacho kinamuuma ni kwamba anaelekea kufa, hataendelea kuwa naye. Caesar aliendelea kumpa moyo na kumjuza kwamba mapenzi hushinda mambo yote, hivyo akisimama kwa pamoja ana imani watashinda. Jamaa akiwa amemshika huku akiendelea kuongea naye, akimtizama usoni na kutaka kumkisi, kumbe binti naye anaishiwa nguvu. Ghafla Caesar kaanza kugundua kwamba kuna kitu hakipo sawa. Alipojaribu kumshtua, Ese alianza kukohoa akiwa hana hata nguvu za kusimama. Caesar alimnyanyua na kumpeleka alikopaki gari, akamwaisha hospitalini. Nyumbani kwa kina Caesar tunaona mdogo wake Pele akifanya usafi. Jamaa akawa ameona ile barua na kuanza kulisoma. Alipata na uoga akidhani kwamba kakake bado ana mpango wa kujiua. Huku tunamuona Ese anafikishwa hospitalini. Manesi wanamkimbiza sana. Walipofika sehemu fulani wakamtaka Caesar arudi nyuma. Jamaa alipochukua simu na kusoma ile message, alifurahi sana na kumkimbilia dokta. Tunaona jamaa tayari anaandaliwa huku anaenda kutoa figo. Ese yupo mahututi amelala kitandani, mama yake kwa pembeni huku akilia. Dokta akaja kuwapa taarifa njema, akamwambia mama yake kuwa wamepata mtu ambaye ana machi na binti yake. Aisee, mama Ese alifurahi sana, akapiga magoti huku akishukuru. Dokta aliondoka akimjuza kuwa manesi wanakuja kumchukua wakamwandae ili apelekwe theater. Baada ya muda mrefu tunamwona Caesar na Maua akiwa ametembelea kaburi ya mama yake. Anaongea na mama yake akisema kwamba hajaja peke yake, leo kuna mgeni angependa akutane naye. Ese anatokea huku akiwa na Maua na mjamzito tayari. Inavyoonekana watu washafunga ndoa na kuishi pamoja. Hayo ndio huitwa ushindi wa mapenzi. Movie yetu inaisha tukiona familia nzima wakiwa kwa pamoja, wakifurahi na kusherehekea. Ese mimba alionayo ni ya mapacha na majina ameshachaguliwa. Mmoja ataitwa Miracle, mwingine Grace. Ulikuwepo nami Area Shadrack Mangira, the guy from East Africa. Nikukumbushe usisahau kusubscribe ili uendelee kupata movie zetu kali. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare. Bye.